Leo nataka niwafundishe kuhusu jinsi chumvi ya mawe ilivyokuwa inafanya kazi kutoka enzi za mababu zetu. Basi leo nataka mfuatilie channel yangu hii ya dawa za asili, dawa za mitishamba Kenya. Nimejitolea kuwafundisha mafundisho haya ili mpate faida, kwani chumvi ya mawe ina faida nyingi sana kwa kutibu mambo mengi sana. Wapo watu ambao kwamba wako na manuksi, wako na hasad katika biashara yao, katika sehemu zao za kazi, kila mahala watu wamejawa na hasad, nuksi na kila mabalaa. Basi leo nataka niwafundishe jinsi ya chumvi ya mawe inavyofanya kazi kwa kutibia mambo kama hayo niliyoyataja: nuksi, hasad na hata kuchukiwa kwa sababu umejawa na hasad katika mwili wako. Basi utakapotumia chumvi ya mawe, basi chumvi ya mawe ni kiboko ya kutoa nuksi. Chumvi ya mawe ndio hiyo hapo unaiona katika skrini yako. Hiyo ndiyo chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe inapatikana katika madawa ya dawa asili popote pale mjini. Sana sana ninaongelea kuhusu watu walioko mjini Mombasa, Kenya. Madawa haya yanapatikana kwa wingi, ama chumvi ya mawe inapatikana kwa wingi. Ukienda katika maduka ya dawa asili, ukiulizia utaonyeshwa maduka kama yale yanayouza chumvi za mawe na madawa mengine. Basi leo naongelea tu kuhusu chumvi ya mawe ilivyo na ubora na umuhimu wake katika kuondoa nuksi na kuondoa mabalaa katika mili yetu, katika biashara zetu. Basi nataka ufuatilie channel yangu hii. Nimejitolea kuwafundisha kwa sababu tuna mengi ambayo yanatukwaza, tuna mengi ambayo yanatusumbua, lakini hatujui kuyafanya. Hii ni njia rahisi ya kujifanyia wewe mwenyewe ukiwa pale nyumbani kwako. Basi enda uchukue chumvi ya mawe kama hivi, hiyo unaiona hapa chumvi ya mawe. Hiyo ndio chumvi ya mawe inayotoa mabalaa, inayotoa nuksi. Enda uchukue chumvi ya mawe, njoo nayo hadi kwako nyumbani. Chukua maji, weka katika kikombe. Basi chumvi ya mawe hii unaweza ukanuia, kama wewe ni Muislamu unajua kusoma dua, utasoma sura yoyote ile unayoijua wewe na unuie katika maji yako, utaweka chumvi ya mawe hiyo kiasi kama hicho ambacho nimekiweka hapo. Utaweka chumvi ya mawe hiyo katika kidoo ama ndoo, utanuia. Alafu ukishaweka hapo, utajaza maji na utaenda uoge. Utaenda uoge. Utafanya hivyo kwa kadri ya siku 3. Ama kweli chumvi ya mawe inatoa nuksi. Kama wewe utakuwa uko na manuksi ambayo kwamba hayatoki katika mwili wako ama katika biashara yako, basi utakapotumia chumvi ya mawe itakuondoshea mambo kama haya. Mahali kwenye biashara, kwa mfano biashara yako haiendi vizuri, utakapofungua biashara wateja hawaji, unaona shida shida, nenda hadi pale, chukua chumvi ya mawe. Na kama wewe haujui kusoma dua yoyote, nuia tu kwamba hii chumvi ya mawe naimwaga hapa ili kuondoa nuksi. Chumvi ya mawe hii nimeileta kwa sababu ya kuondoa nuksi katika biashara yangu. Basi weka katika maji pale, kama ni jagi, kama ni kikombe, utaweka, utaiacha mpaka iroweke, mpaka iyeyuke. Ikishayeyuka utachukua pale, utakuwa unapiga nayo deki. Kama ni mahali ambapo kuna floor, utakuwa unapiga nayo deki pale kila siku kiasi cha siku 3 ama 4 ama hata wiki moja. Utakuwa kila siku ukiingia pale asubuhi, kitu cha kwanza Unapiga nayo deki maji hayo, ama kama ni mahali ambapo hakuna floor, utakuwa unanyunyuzia nyunyuzia eneo hilo ulionalo, eneo hilo lako hapo unanyunyuzia nyunyuzia, na kama kuna nuksi na kama kuna hasad, basi mambo kama hayo yatatoweka. Hii ndiyo chumvi ya mawe ninayoongelea, ni kiboko ya kuondoa nuksi, ni kiboko ya kuondoa mikosi. Chumvi ya mawe iko na kazi nyingi sana katika mili ya wanadamu, katika kuondoa kila lililobaya, hata katika nyumba yako. Kama unaona labda kuna mambo ambao hayaendi vizuri, kuna vitu ambavyo unaviona vya ajabu ajabu, basi chumvi ya mawe ni kiboko ya kufanya kila kitu katika mambo kama hayo. Leo nimeongelea tu kuhusu kuondoa nuksi ama mikosi katika mwili wa mwanadamu. Asanteni, naomba muendelee kuangalia channel yangu hii ya dawa asili, dawa za mitishamba Kenya. Mfuatilie na mtajifunza mengi na mtaona mengi mazuri katika channel yangu hii. Naomba msubscribe, mlike na mshare na wengine. Asanteni na karibuni.